Kama Matiang'i akiwa bado hapo na alichukua, si Ruto aliingia president kama Matiang'i ndio nini,
Asa, oya, tulia. Haya. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni kijana natoka huko kwa kina Gladys Wanga, na mimi nataka kuongea ukweli, siogopangi kuongea.
ndio CS wa security. Ilienda.
Mimi siogopangi. Nataka niwaambie kitu moja.
Matiang'i
Oya. Unajua William Samoei Ruto huyu, kwa nini aliambia watu wapige wanlege? William Samoei aliona akipiga wanlege aende atafute tenda ya kutengeneza zile crutches. Crutches zenye yeye ataleta kampuni yenye inatengeneza hizo crutches hizo za ukitembea na wanilege. Sasa William Samoei anataka kuchukua tenda na tushamjua. Sasa William Samoei Ruto saa hii hatuendi maandamano. Kwa taarifa yako tunakutangazia saa hii hatuendi maandamano. Hakuna haja tuende tutengenezee mtu pesa hiyo, saa hii hatukubali. Tumeona nia yako, ati unasema wasiuliwe. Saa hii tuendi maandamano. Mimi nataka niambie Gen Z kitu tutafanya. Kama unajua una kura, shika kura, ukuwe nayo tayari, uiweke mzuri. 2027 asubuhi tunapeleka watu nyumbani. Hizi vibaraka zinaitwa vibaraka ziende nyumbani. William Samoei na grupu zako waende nyumbani. Na mimi nataka niwaambie, unajua saa hii Wajaluo wengine wamechanuka. Kuna Wajaluo tu wenye wanadanganya danganywa hapa na 20,000, 30,000 na kwa media hapa. Ndio maana na support William Samoei Ruto. Lakini mimi kama Kidero mwenye nilienda shule kidogo, mimi huwezi nidanganya. Mimi unajua nawaambianga kila siku hapa. Unajua mimi nilipenda Raila kama niko kijana mdogo sana. Kama naenda shule wakati wa 2007. Wakati maandamano watu walikuwa wanaenda maandamano, nilikuwa nasoma hapa Kibera, nilikuwa bado mdogo. Watu walikuwa wanapatia watu dakika ngapi? 5. Unajua kuna mwisho amekuja Nairobi juzi kwa sababu hajui mambo ya maandamano. Dakika 5 mnaenda mnafanya shopping. Unaenda Wajaluo mnaenda mnavunja duka ya mtu mnabeba vitu. Dakika 5 hiyo ni shopping, mnarudi, mnajifungia kwa nyumba. Hapo nilianza kupendea Raila. Nikimaliza shule nikashika ID, nikapigia William nani Raila kura. Raila akiniambia nipige suti, napiga suti mzima. Siweki madoadoa. 2022 nikapiga ya mwisho na nikalia. Hadi mimi hapa bunge la wananchi nilikuwa napiganga watu kwa sababu ya Raila. Hadi mtu akiongea kwa Raila vibaya nampiga na mng'oa meno. Huyu Raila mmoja alinipatia kazi. Nikaenda nikamsanyia signature hapa Kangundo Road umoja mzima. Naandika jina yako, naitwa nani? Naitwa Otieno. Otieno nani? Onyango. Nachukua signature, nachukua jina, nachukua namba ya ID, nachukua namba ya simu. Watu wananiambia, wananidai. Raila alinipatia kazi na sikuwapatia kazi, sikuwapatia pesa. Mimi Raila alinipatia kazi baada ya kuna deni yangu. Sasa wewe mwenye unamsifu hapo atakulipa aje? Na mimi aliniandika kazi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila ni mtu anapenda tumbo yake. Unajua Raila wakati ako njaa, Raila ataitisha maandamano yote. Hata unaona hii maandamano ya Gen Z, Raila angekuwa na njaa, Wajaluo wote tungeenda maandamano, angesema kesho tunaungana na watoto. Lakini sasa hii anakula, anashiba, haizi ongea. Na mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo. Uliona kitu ilifanyika Migori juzi. Wajaluo wamefungua macho. Waliambia Mama Ida, hadi Mama Ida akasema ingeo anyarka nyari Migori. Ati mmenienda mnione kwa ndege. Bwana mama, mimi nataka nikuambie, hata nyinyi mmejaribu kutafuta upresident imeshindikana. Ni wakati yenu pia kufunga virago mwende mpumzike pale Bondo. Wakati tunataka idea tunakuja kuwauliza Raila tufanye aje, lakini wakati yenu pia imeisha, endeni mpumzike. Hii kitu kuletewa kina Odinga peke yao, hata kuna jamii pia inafaa ikalie kitu. Na mimi nataka niambie watu wa Siaya wako hapa, nataka niwaone. Kingpin wenu tulimpatia ni mtu wa Siaya. Amejaribu lakini imeshindikana. Raundi hata sisi watu wa Homa Bay ama watu wa nini Kisumu ama watu wa nini Migori wanataka kingpin. Sisi pia tumechoka na watu wa Siaya. Siaya mmetubeba ya kutosha, mmekuwa failure, mwende mpumzike. Sasa tunataka kingpin atoke kwa hizo nini hizo ni kaunti zenye nimehesabu. Na mimi nataka niwaambie, mimi najua babu nilikosana naye kidogo, lakini nataka niambie babu kitu moja leo. Babu, wewe ni kijana mzuri, lakini kitu ufanye, badilisha siasa yako. Ukibadilisha siasa yako utaenda mbali. Wacha siasa ya uguni. Wacha siasa ya hasira. Wacha siasa ati mtu akikutoa makosa unamshika. Babu, mimi nakwambia peupe, sikuogopi. Change siasa yako utaenda mbali. Babu, ukichange siasa yako kuwa kama Gladys Wanga, utaenda mbali. Babu, change siasa yako, mimi nakuambia. Wacha mafans wako na kujanga hapa na kusifu bure. Mimi nataka nikuambie, ukichange siasa yako wacha kukua goon, ukuwe mwanasiasa. Unajua Raila ndio anatuangushanga, lakini Raila si goon. Raila ni mwanasiasa.
Sasa chukua mitindo ya Raila, lakini usichukue ustinji wa Raila. Kuwa kama babu. Chukua siasa kama Raila, lakini usikuwe ustinji kama ya Raila. Kuwa babu mwenyewe. Babu, mimi nakuambia kuna mwenye nakuambianga hapo kweli. Ukichange siasa ya uguni, siasa ya hasira, siasa ya kutumia watu wapigwe, hiyo itakuwa jamaa mzuri. Mimi nitakusupport. Na mimi najua in Luo Nyanza ni watu wangapi wanaimbwa. Ni Babu Owino na Gladys Wanga peke yake. Wao wamebaki, wao ni vibaraka wa Raila. Ukiangalia Babu Owino anajaribu kufanya kazi. Ukiangalia Gladys Wanga naye anachapa. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino, fuata mtindo ya Gladys Wanga. Kama unataka kuwa mwanasiasa, enda ulize Nyawang'aya, siasa inafanywango aje? Siasa ya kupiga mtu, siasa ya kutumia kuthreaten mtu. Ukibadilika hivyo tutakusupport. Lakini kama bado unaendelea hivyo, hata usimame hapa governor Nairobi, utaanguka. Kwa sababu huwezi chukua mjaluo mwenzako unapeleka jela kwa sababu amekuambia huwezi kuwa governor. Wewe mjaluo atakupigia kura? Hawezi kukupigia. Sasa babu, change siasa yako, utakuwa jamaa mzuri. Na ukue unatoa kama ukue pia unatoa, usikuwe kama Raila stingy. Unajua huyu baba yenyu kwa sababu anaangukanga ni mali ngumu. Chebukati alimwambia mpatie pesa amtangaze, akasema nitangaze kwanza. Sasa venye unajua Raila. Raila venye unajua Raila. Raila kutangaze, uende mwambie nipatie pesa yangu. Raila atakupatia. Sasa nenda kusema huyu jamaa alinitangaza nimpatie pesa. Sasa nenda kutoa siri. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, wakati yetu sisi tumebaki tunaenda kubaki kwa mataa. Ukiangalia Raila amechoka. Ukweli Raila amechoka 2027. Raila hata hawezi enda rally kama tano. Raila amechoka. Lakini wewe mtu mjinga mwenye uangalifu ya Raila bado unasifu Raila Amolo Odinga. Sisi kama jamii ya Jaluo tunataka tutafute mtu mwenye ataweka jamii pamoja ya Wajaluo. Unaona Waluya saa hii wako wengi. Kila wakina Salasi wametoka nje, wakina Natembeya wametoka nje, wakina Bullfight wametoka nje, wakina Didmus Barasa wametoka nje, Wajaluo gani wametoka nje? Si sasa tu babu na huyo Gladys Wanga peke yake. Mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, ni wakati yenyu pia tuache huu mzee aende apumzike, siku msifu kila siku. Na mimi nataka niwaambie sisi kama Wakenya, mimi kuniuliza kitu ya William Samoei amefanya mfano hii Kenya, hakuna kitu amefanya. Ni wakati yake ya kubeba virago zake aende nyumbani. Ati president mwenye amechaguliwa na wananchi anasimama anapiga mtu apige risasi. Na mwenye anapiga risasi yao wao kikundi alimpigia kura. Kama kikundi alimpigia kura na anawapiga risasi, wewe Mjaluo utampigia kura aje? Mimi nataka niwaambie saa William Samoei akiingia 2027, nyinyi wote mmeisha. William Samoei Ruto ataiba hadi ile ng'ombe yako umenunua kwa ushago atakujia. Utateseka hadi inawea. Utakuwa unatembea inawea peke yake, itakuwa inaonekana ni kamba peke yake. Kumbe una inawea, uko ni bure. Wewe bado unasifu William Samoei Ruto. Kama saa hii ndio mtu hana kazi. Mtu mwenye alikuwa anaenda kwa kibarua, saa hii hawezi itiwa kibarua. Mimi nataka niwaambie sisi kama watu wa opposition tunasema William Samoei Ruto ni one term na anaenda nyumbani. Mimi nataka niambie majamani, nikimalizia, Wajaluo tufungueni macho. Mambo ya kufuatafuata kiongozi mmoja na hakuna pale ametupeleka. Sasa ni wakati yake pia kwenda kukaa na mama kwa mlango. Ukitaka idea, uenda kwa mlango yako muulize tufanye aje. Hiyo aenda pumzike. Si kila siku ni kusangwenya sangwenya kila siku na hakuna kitu anatusaidia nayo. Mimi hakuna Raila kitu amenisaidia nayo, ni mateso tu. Babangu alimsifu, babu yangu akamsifu, mimi pia nimsifu, tena mtoto wangu akuje msifu. Hapana, mimi mtoto wangu siita hata jina ya Raila. Sababu ukiita jina ya Raila utaanguka tu. Ni failure. Mtu kama Raila, Ruto, hao ni failure tupu. Mimi hao ni watu siwezi support kwa maisha yangu. Asanteni.